Habari za leo ndugu yangu, popote ulipo, ninakusalimu katika jina la Yesu. Popote unakopatikana, iwe katika nchi ya Kenya, nchi ya Tanzania, lakini Afrika Mashariki kwa ujumla. Ninakushukuru kwa ajili ya kuendelea kusapoti kazi ambayo bado tunaendelea kuifanya, kwa sababu haijafika mwisho, bado ndo tumeanza. Ninashukuru sana kwa ndugu yangu ambaye umetoa muda wako ukaingia pale YouTube na kusikiliza nyimbo zangu zile ambazo ninaziweka pale. Umetumia muda wako, umetumia MB zako. Ninashukuru kwa ajili ya kazi hiyo au kwa ajili ya jambo hilo, kwa sababu si jambo dogo wala si kitu kidogo kwamba umetumia muda wako dakika kadhaa, umetumia MB zako kwa ajili ya kuangalia pale. Ninakushukuru kabisa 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 kwa kuendelea kunisapoti kwa njia moja ama nyingine. Ninakushukuru sana, ninamshukuru Mungu kwa ajili yako pia, kwa sababu si kazi ndogo au si kitu kidogo kila ambacho umekifanya kwangu. Tunaelekea mwishoni mwa mwaka. Ninashukuru kwa kila mmoja ambaye amesapoti katika mwaka huu ambao tunaenda kumaliza sasa. Ninashukuru sana kabisa kabisa kila mmoja mmoja ambao umejitolea. Usione kwamba umefanya ni kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana, kwa sababu si kila mmoja anaweza akafanya hivyo, lakini wewe uliona ni kitu cha maana sana, ukaamua kunisupport kwa kila kazi ambayo ninaweka pale. Na usiangalie ukaingia kwa YouTube yangu ukaona kwamba kuna subscriber ni wadogo sana ama viewers ni wadogo sana. Nina appreciate kila mmoja. Mimi ninachosema nina appreciate kila mmoja kwa sababu mmoja mmoja hao ndo tunapata wengi. Kwa hiyo ninajua kwamba kwa kazi hii ambayo inaendelea kufanyika, kwa kazi hii ambayo unaendelea kuisupport, najua siku moja itakuwa ni kubwa. Lakini kikubwa ninajua kwamba endapo jumbe hizi zikawafikia watu wawili, ninaamini kwamba Mungu anakusudi na hao watu wawili, au Mungu anakusudi na hao watu watatu ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuangalia kile ambacho nimekiweka pale, kwa sababu nadhani si kila mmoja kitamfikia leo. Mwingine inawezekana kitamfikia baada ya miezi miwili, mwingine itamfikia baada ya mwaka mmoja, na wengine itawafikia baada ya miaka mingi sana, hii kazi ambayo tunaifanya pale, kwa sababu bahati nzuri ni kwamba zile vitu viko internet haviwezi vikaisha, haviwezi vikafa. Kwa hiyo ninajua kwamba kila mmoja kwa wakati wake kitamfikia. Kwa hiyo ninakushukuru wewe ambaye kimekufikia kwa kipindi hiki na ukakisupport, ukakiappreciate, lakini pia ukaona kwamba ni vyema zaidi ukashare na wengine. Ninajua kuna watu ambao wameshare na watu wengine, lakini wengine pia najua wamedownload nyimbo. Kuna nyimbo pale zipo nyingi sana. Ninashukuru sana kwa ajili yako wewe. Kila tu chochote ulichokifanya ni kitu cha maana sana. Kwa hiyo endelea tu kufuatilia, endelea kusubscribe, endelea kushare, endelea kucomment pia. Maoni ninapoyaona pale na mimi ninajua kama kazi ziko vipi, kazi zikoje. Na mimi nashukuru kupata maoni kutoka kwa watu mbalimbali ambao wanasikiliza kazi vile ziko. Ninakushukuru sana, ukuwe na siku njema, ukuwe na jioni njema, kwa wale asubuhi njema, kwa sababu unajua majira hatutoshani. Kuna wale ambao kwa sasa ni asubuhi, kuna wale ambao ni jioni, kwa sababu unajua hii inafika duniani kote, si kwamba tu inakomea hapa tu karibu, inafika. Najua kuna marafiki wako Afrika Mashariki, najua kuna wale ambao wako Afrika yote, lakini pia ninajua kuna wengine wako Ulaya, kuna wengine wako Asia, na kuna wengine wako sehemu mbalimbali ambao ninawajua mimi. Mungu awabariki tu, aendelee kuwatia nguvu, tuendelee kusapotiana kwa sababu hii ni kazi ya Mungu, si kazi yangu, ni kazi ya Mungu. Isipokuwa tu sisi tumeamua kubeba au kile ambacho Mungu alitupa, basi tunakifikisha kwenu na kinawabariki na kinakuwa baraka zaidi. Ninashukuru kwa kila mmoja.
Nashukuru kwa kila mmoja. Tunaenda kuingia mwaka mpya. Nadhani kwamba kazi nyingi tutaendelea kuzifanya. Usishangae kwamba sasa hivi ninaendelea kuweka tu audio pale, lakini nadhani kwamba kuanzia mwaka kesho nitaanza kuweka video sasa. Kwa kila nyimbo ambazo nitafanya nitaweka video. Mungu akubariki kabisa kwa kuwa mvumilivu. Naendelea kuwa mvumilivu, endelea kusapoti, naendelea kusapoti wengine pia ambao sasa ndio wanakuja kwa ajili ya kutangaza neno la Mungu kwa njia ya uimbaji. Endelea kuwasapoti kabisa, wala usichoke. Ipo siku utawaona wanafika pale ambapo wewe unatamani ufike. Mungu akubariki. Ninaitwa Saimon Mbasa. Endelea kusapoti. Ukiingia YouTube andika Saimon Mbasa, Facebook Saimon Mbasa, tuwasiliane pale. Mungu.